Vipi?
Hodi.
Karibu mama. Karibu.
Asante.
Karibu kiti.
Mimi sikai bwana.
Karibu pumzike basi.
Sikai. Mimi nimekuja hapa kwa swala moja tu. Mdogo wako akakwambia kilichotokea?
Hamna.
Hajakwambia?
Hajaniambia lolote.
Huyu bwana kaibiwa pikipiki. Sasa mimi nimemtoa kule kumleta hapa ili tujue mdhamini wake, unalijua hilo?
Sasa mama, mimi nilikuwa nakuomba. Kaa kwanza, alafu tuyazungumze vizuri haya mambo.
Nikae tena afu na mimi mkija mkinikaba kama pikipiki yangu.
Mama, tuje mbona mimi nimeiba mimi ile? Mimi nimeibiwa tu.
Nachotaka nijue kuhusu pikipiki yangu.
Alafu na wewe hawa kuku vipi, mbona ukuwaweka sawa?
Nilimfungia kule huyo.
Yaani mimi nakuja kuongelea habari ya pikipiki, nyinyi mnaongelea habari ya kuku. Maana yake ni?
Hapana mama, samahani. Kwanza hebu ninakuomba, nakuomba. Haya mambo ili tuyaweke sawa, basi angalau ukae japo tuzungumze vizuri mama yangu. Mbona hivyo jamani? Kwa uweredi, kwa kuelewana na kadhalika.
Aya, mimi nishakaa. Naomba mniambie.
Ndiyo mama, asante sana. Sawa, asante sana mama. Mama, kwanza nashukuru. Awali ya yote, kwanza naomba nikuombe samahani kwa juu ya hili lililotokea.
Sawa.
Kwa sababu mama, ajali kama hizi bwana, hakuna mtu ambaye anakusudia kwamba pale mimi nitakwenda kuvamiwa, au hakuna mtu aliyepanga kwamba leo hii nitakwenda kuvamiwa na kuibiwa kitu fulani. Ushanifahamu?
Sawa. Hivi kweli mtu anakuja kirahisi rahisi hivi? Hana mchubuko, hana mkwaruzo, eh? Anakwambia tu kwamba nimeibiwa. Eh?
Bi mkubwa.
Analetea ujanja wa popo, ananing'iniza miguu juu huko, anajishushia shughuli zake mwenyewe. Alafu mimi nikae tu nikubali hapa. Nataka hela yangu.
Bi mkubwa. Yaani mimi unavyoona, ingekuwa sio kukimbia, wale mimi wangeniua. Wamekuja na mapanga. Yaani ningekosa kukimbia mimi walikuwa wananiua wale.
Lakini mamangu, unajua mimi huyu kijana bwana, mimi nimemlea toka angali akiwa mdogo. Akiwa kidogo dogo namna hii. Mimi nimemlea mpaka amefika kuwa mbaba namna hiyo.
Sawa.
Ushaelewa? Huyu hajawahi kugombana, hajawahi kupigana mahali kokote.
Sawa, kwani mimi nimekataa? Mimi nachotaka hela yangu tu ya pikipiki.
Sasa
2 milioni. Kwamba mnanilipaje?
milioni 2, ngoja kwanza nikwambie. Mimi nina shughuli vyangu. Sawa. Huko mtaani huko nitajishughulisha huko na kule na nini. Kutoka kule mimi nitarudi. Angalau basi kila mwisho wa mwezi nikupatia 40,000 au 50,000.
Pikipiki ya 2 milioni. Leo kanirejeshee shilingi 30,000 sijui 40. Unategemea katika deni la 2 milioni, hilo deni litaishaje? Miezi mingapi? Sitakuwa miaka. Nachotaka mimi hela yangu bwana. Naomba muongee kitu cha maana, mniambie mnanilipaje pikipiki yangu.
Bi mkubwa.
Sikia. Sikia. Hapa inabidi tufanye mpango kati yangu mimi na wewe.
Ndio.
Tunapita huku, tunapita kule. Kila mwisho wa mwezi unamletea laki.
100,000. Lakini kaka, kumbuka mimi sina kazi sasa hivi hapa sina chombo.
Masuala ya kazi nini? Masuala ya kazi ni niachie mimi. Nishakwambia si niachie mimi. Ndio niachie mimi.
Poa kaka.
Sawa bwana, sikiliza.
Sawa kaka.
Unapita kushoto.
Ndio.
Hiyo ni mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi, sio kila siku.
Ah, hapo sawa.
Mimi naendelea kumdhamini.
Sawa.
Mimi nafikiri tutafanya mpango wa kila mwisho wa mwezi nakuletea laki.
Moja. Hapo angalau tegemeo la hela yangu kulipwa yote lipo. Lakini hii ya kuniletea habari sijui ndo hiyo kwa kweli haipo. Haya.
Lakini sasa ombi langu nyingine, basi tupunguzie punguzie mama. Milioni mbili parefu mama.
Nimesema hivi, badala ya milioni hiyo mbili, 1.5 milioni, mimi nitafanya 1,300,000 tu.
Angalau basi tuangalizie angalizie na pikipiki nyingine huko. Angalau tunarejesha rejesha kidogo kidogo, si haba.
Nani? Nani? Nishaumwa na nyoka. Bado tena niendelee kuguswa guswa na manyasi hata hiyo biashara ya pikipiki siifanyi mimi tena hapa. Nafanya biashara nyingine kwa elimu.
Lakini mama, si hata nani marafiki zako huko.
Mimi biashara ya pikipiki sitaki bwana. Sifanyi tena.